Yes, ni aje, ni gani, ni vipi bana? Nikukaribisha Ayo TV, Ayo TV ENT. Utakumbuka hivi karibuni wakati Nandy alivyompatia mume wake Range Rover nyeusi kama zawadi kwenye shughuli yao maalum, basi ikaleta maneno mengi sana mtandaoni, na wengi wakawa wanasema hawana uwezo huo wa kumiliki Range Rover, wengine wanafanya show off, wengine wakaongea, kila mtu aliongea lake, na wengine wakadai ya kwamba lile Range lilikodiwa. Sasa siku ya jana Nandy wakati anatambulisha nyimbo mbili ambapo aliwapa mashabiki nafasi ya kuchagua kati ya Falling pamoja na Raha, na akawapa nafasi mashabiki kusema ni wimbo gani wanatamani utoke. Sasa kwenye teaser za hizo video ambazo aliposti, Raha aliposti ya kawaida, lakini baadaye kwenye wimbo wa Falling aliposti akiwa na dance na madansa yake, yani wanacheza, alafu nyuma zimepaki Range Rover zao mbili, yani ile ya kwake Range Rover Vogue nyeupe na hii mpya ambayo alimpa zawadi mume wake. Sasa hii mpya pia ikaonekana imebandikwa plate number ya Nenga, yani kuashiria kwamba hili ni gari lake na liko hapa kwenye parking za nyumbani kwetu. Niko na Nandy muda huu anafafanua zaidi kuhusiana na maneno ambayo alikuwa akiendelea sana mitandaoni juu ya gari hiyo pamoja na kumhusu yeye pamoja na mume wake Billnass.
Kwenye maisha maneno yapo, na sisi tumeingia katika ulimwengu wa kuongelewa, so hatuna budi kusikiliza tu. Ndio maana umeona sikutaka wakati maneno mengi yanaongelewa, sikutaka kujibizana na watu, kwa sababu kweli sisi ndio tunaojua kama kitu kipo hakipo, tuna uwezo nacho hatuna uwezo nacho, umeona. Na sikuona sababu ya yale maneno yote, lakini kwa sababu labda Range ni kitu cha ajabu sana kwa watu wengine ambao walikuwa wanajadili, ndio maana ikawa hivyo. So far wameiona ipo.
Safi sana, hongera sana. Ni gari ambayo yeye pia alikuwa anaipenda wakati unaenda kumtafutia.
Hiyo safari anayoipenda.
Na okay, yeye anapenda gari gani anasema?
Kuna cruiser fulani hivi ya mwaka 2023
Ndio gari ambayo anaipenda.
inaitwaje? Ni cruiser lakini sijui mbeleni inaitwaje, mimi sijui magari najua, lakini hiyo ndio dream car. Na hiyo na Land Rover ziko mbili, kuna Land Rover na hiyo.
Na okay. Na baada ya pale ujue huku mitandaoni iliendelea mengi. Yeye alikuwa anakuambia nini baada ya kumpa ile zawadi?
Sasa atasema nini? Kwa sababu sasa tupati tunacheka. Na alikuwa ananiambia usijibizane, usiongee, think wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Haya magari yapo tu, kama watu wana, kwa sababu unajua kitu gani? Haters au niseme kuna watu kwenye maisha wanatamani kusikia kitu kibaya kutoka kwa mtu ambaye labda wanamchukia au wana wivu naye au whatever. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana react kuona hayo sio hii gari hawana uwezo nayo, wanafake maisha, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Kwa wale ambao walikuwa wanaipokea ni wale ambao wanatamani kusikia hicho. Yaani mtu akiona kitu anatamani kusikia hapana, mtu anajipa moyo, hapana, hii sio ya kwake. Hii atakuwa ameazima. Anajipa ile moyo. Na akiona na yuko jamaa, basi kweli ameazima. Kwa hiyo tuliwapa nafasi wale ambao wanakuwa wanajipa moyo au haters, wale ambao hawapendi mafanikio ya watu au hawapendi maendeleo ya watu, waridhike kwa muda huo. Halafu boom, unakuja kuona tu kumbe ilikuwa ni aliniambia tu ninyamaze. Kwa sababu ningeanza kwa sababu watu walikuwa wanaongea vitu vingi like toa kadi, onyesha kadi, fanya hivi, ningeonekana ni mjinga au tungeonekana sisi nasi hatuko matured. Kama ikitoa kadi na mimi naenda Insta naonyesha kadi, tuonyeshe hivi na mimi naonyesha hivi, ingeonekana hatujakuwa sisi ni watu wazima, najua na ndoa. Kwa vitu sometimes tunaviendesha kiuchunguzi.
Okay, na wale ambao wanaamini ya kwamba gari alijinunulia mwenyewe, wewe tu umeenda kumpa pale ili kujenga status fulani na attention.
Ni sawa, ni sawa pia.
Hutaki hata kubishana nao.
Yaani kila kitu ni sawa kweli. Tena nianze hapana, ni sawa. Kwanza swala la mvuto sitaki kuwavutia wao, natakiwa nimvutie mume wangu. Mimi natakiwa niwavutie kwenye muziki, sio mwamba mvuto wangu mimi. Mimi ndio natakiwa ni mimi ni mke wa mtu, natakiwa nimvutie mume wangu. Wao wanatakiwa wavutiwe na kipaji changu. Wangeniambia kwamba sasa hivi sauti ni mbaya, unaimba vibaya, ningejitafuta mara mbili mbili kuona nini tatizo, lakini mvuto hapana. Kiukweli mume wangu ninamvutia na inatosha.
Okay, na kwenye muziki unaonaje? Yaani namba zinaendelea kusoma vile vile kwa sababu wao hofu yao Ni kwamba wanaamini labda namba zinaweza zisisome sana huko ma YouTube wapi kwenye stream zote.
Hapana, hapana. Unajua mimi katika kitu nachomshukuru Mungu, baada ya kuolewa na kupata mtoto, I think value yangu imepanda zaidi ya nilivyokuwa nimekuwa nyuma. Nimepata deals nyingi na nimepata corporate events nyingi. Wewe ni shahidi Vido.
Yeah. Mm.
Nimefanya show za Mheshimiwa Rais sio chini ya 5. Nimepata tour ambayo ina show karibia 20 nao nimefanya 10.
Yeah.
Tumefanya kama 9, bado nyingine zinaendelea. Na wewe unaona.
Yeah.
Na sijatoa nyimbo miezi mitano, miezi mitano. Nyimbo ambayo nasimama nayo jukwaani ni Mchumba.
Yeah.
Na nikaona sio mbaya kujipa time, kwa sababu sometimes labda ningekuwa pia, unajua walimwengu, unaenda kufanya kazi wanakuambia we nawe mtoto mdogo unafanya kazi sana, huna hata muda na familia yako, sijui nini, unajua zile.
Yeah. Yeah. Yes.
Alafu pia umekaa kimya, we naye umekaa kimya, unapoteza mvuji sijui nini. Lakini sio kama nimekaa kimya kwa sababu eti wataongea, hapana.
Mm.
Nilikaa kimya kujipa time mwili pia.
Yeah.
Unajua mimi ni mtu ambaye nimefanya kazi mpaka miezi 8 ya mimba yangu kwenda 9.
Yeah. Mm.
Umeona? Dokta wangu, lawyer wangu, familia yangu iliniambia ukishazaa at least upate muda wa kurudisha mwili wako ukae vizuri, pua irudi, pua ilikuwa kubwa sana kitambi kidogo kiishe, mwili ukae vizuri.
Yeah. Yeah.
Pata muda pia wa mapenzi ya mama na mtoto.
Yeah.
Kuwa na mtoto sio kitu kidogo.
Yeah.
Unajua watu wanaongea hivyo umezaa sio mimi, na uhakika ni watu ambao hawana familia. Kwa mtu mwenye familia anaelewa nini maana ya mtoto 100%.
Yeah.
Lakini Mungu alivyo mkubwa, pamoja na yote kujipa break, deals zilikuwa zinakuja kubwa na za kuingiza hela nyingi. Mungu ananibariki kiasi. Kwa nini nipate pressure?
Mm.
Na muda mwafaka ndo huu, na ndo ngoma inatoka.
Kwa maana hiyo sasa hivi tunampiga kwanza benchi kidogo Yammy.
Benchi, we, yaani Ijumaa tu anakuja kama kimondo.
Hakuna kupoa.
Hakuna kupoa.